Wewe msichana, wewe unakuwa mchinga, unatungwa mimba, dakika mwisho unaitwa mtumba, unatupwa na yule kijana na yule jamaa anajiendea. Wewe ni mjinga. Na mimi ningependa kuwauliza, nani mwenye nguvu, mwenye kuombwa au mwenye kuomba? Sasa kama wewe msichana ndio unaombwa, si ukatae, si uambie jamaa yuko hapa, lakini wewe si lamba, kwani yeye hako ni shareholder? Yeye si shareholder. Ningependa kuuliza wewe msichana ukiwa mahali pa, kaa naye ni yako, na yenye mwanaume ako naye ako ni yake. So wachana kukua mjinga na kununuliwa na kangumu. Hayu watu wa kangumu. Hao mtu anakuendesha, anakukimbiza na pikipiki, mpaka mtu anasema sasa sijui nitafanyia nini. Utafanyia nini namna gani mpaka unawacha maisha yako na inaisha? Ningependa kuomba mtoto msichana ya kwamba uweze kujitunza na kutunza sexuality yako, na utafika mbali katika maisha, kwa sababu haiendi mbali. Wacha niwaambie ni wasichana, hata value yake haiteremuki, kwa sababu mama ya miaka 60 temperature bado ni ile ile. So wacha ni kukimbilia na kukula vitu mbichi mbichi kama vile nilikuwa nimesema. So naomba ya kwamba tuweze kujitunza na watu wazima pia tuweze kutunza watoto wetu wadogo.
Ngote okhubola, ndekomba khukaribishe muliekho nange obusuma nga buno, lakini bikhayire nga ndakhola khulwokhuba khutia malako kabisa. Wabura nga batangaza mure, keep distance, stay at home, yani yekhale eng'we, wear mask. Ndekomba khulange kabisa khusene nawe obusuma buno, lakini nadu amalako.
Nataka ntawapea. Mi mwanzo sikuamini, Arsenal nikachagua. Kumbe mjinga ni mimi, najigamba na bado natandikwa. Ai, ho mpira, mpira imenifanya ka mtoto nilie vibaya. Mie siwezi, walonicheka waniache nihame leo. O mpira imenifanya ka mtoto nilie vibaya. Mabao mengi wametufunga nahama leo, nataka kuhama.